Katika maandiko ya Zaburi 23 yatuambia hivi: ni nani mchungaji mwema katika maisha yako? Kwa sababu tukikaa katika ulimwengu wa dhambi, kuna mapito unayoweza kupitia, kuna milima na mabonde katika safari ya wokovu. Lakini ni nani aliye mchungaji katika maisha yako? Ni huyo Yesu Kristo aliyetukufia msalabani, ndio tupate kuokoka, ndio wewe na mimi tuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika hii safari inahitaji uvumilivu. Utatusiwa, utatukanwa kwa sababu yale mema unayotenda. Huwezi ukashukuriwa kwa sababu umetenda maovu. Unatusiwa kwa sababu umeaibisha Ibilisi. Naye Yesu Kristo lazima akutetee kwa sababu uko katika laini yake, hata kuachilia. Saida anaona ya kwamba unaenda kufifia, ndiye anakuja na kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Daudi akasema ni nani mchungaji aliye mwema katika maisha yake? Akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji utulivu uniongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni Daudi mwana wa Jese, alikuwa ananena kupitia ni nani aliye mchungaji mwema. Sijui wewe mchungaji mwema ni nani kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha sisi Wakristo wote tumtorokee huyu Yesu Kristo, kwa sababu mahali kuna hatari yeye ndiye anakulinda. Bwana Yesu apewe sifa. Safari ni ngumu, yule ataishinda ni yule alikuwa na imani na tumaini katika safari. Unajua ukiwa na imani na tumaini katika safari, Bwana atakukuwezesha katika maombi, akuchase na kuinue katika njia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huyu Yesu Kristo ndio mchungaji mwema. Katika majani mabichi yeye akuongoza, katika vita yeye ukulinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumtorokee huyu Yesu Kristo kwa sababu ndio mchungaji wa kila mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wanategemea wachungaji katika mairisi, wengi wanategemea watu mbalimbali wakuwe wachungaji wao, lakini Bwana Yesu Kristo ndio kiongozi katika maisha ya kila mmoja anayemwamini Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo yeye akasema yeye hawezi akapungukiwa na kitu kwa sababu anamjua huyu Yesu Kristo. Unajua ukijua huyu Yesu Kristo njia zake na vile unaweza kukaa na yeye, uweze ukapungukiwa na kitu. Hata utaona chamba ilikuwa zito. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anakuja. Dada, ndugu yangu alinisudia ya kwamba akaniambia vile mumetoka Nairobi kufika mahali hapa ni neema ya Bwana. Sijui atasema nini. Bwana Yesu apewe sifa. Hakujua kama itakuwa vile. Hakujua ya kwamba tukifika mahali pale itaonekana. Hata mkubwa wa area alituma mtu akuja akapeleleze. Wakati alituma akatuma mdogo wake akuja mazishi. Hiyo ni kuonyeshana kulikuwa na kusindi kwetu. Bwana alitupeleka mahali pia ndio tupokea ushindi katika yeye. Ndio tutakasa. Unajua hiyo njia moja mlitakasa upendo mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia katika kitabu ya Yeremia, Bwana Yesu apewe sifa, ya kwanza mstari 27 yatuambia kwamba kanisa njema ni ile inayoshughulikia yatima, maskini na wajane. Hilo ndio kanisa. Kwa hivyo kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe, sio hili jengo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Niliposikia mmoja wa mchungaji alipopigiwa akasema ya kwamba ameona familia iko pamoja, yeye hawezi kuingilia ndani. Sasa yeye ni mchungaji wa aina gani? Kwa sababu kama sisi watumishi tukiona kitu kimeenda bana, hata ukiona watu wanapigana unajaribu kuwaleta pamoja ndio upendo kuwe. Sasa tukiwa tukasema tunaogopa kuingia mahali vita iko, hatutaitwa wachungaji wema. Hatutaitwa ya kwamba sisi ni kanisa lililo teule linajua kufanya kazi ya Bwana. Kwa sababu kazi yetu tunaitiwa ni kuleta umoja na upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo Yesu Kristo ndio mchungaji mwema juu yako ikiwa wewe utamtegemea na kumzika. Hatakupatia hekima na busara na urefu katika njia zako. Hatakuongoza hata wakati wa vita, utasimama na kuongea na vita itasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo dunia hii inataka hekima na maarifa kutoka juu mbinguni. Na hiyo hekima na urefu na maarifa huwezi ukaipata bila kumuomba Yesu Kristo. Lazima ukuwe mtiifu, mnyenyekevu, umwambie Baba katika vile Daudi alisema, Hii umati umenipatia ni mingi, siwezi nikaweza kuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo uitise ndio Bwana akuongoze, akupatie hekima ili usije kuwa mtu wa kutawanya, kuwe mtu wa kukusanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Daudi akasema hata kukiwa kuna vita aina gani, lakini yeye umtuliza na umuongoza. Kwa hivyo ijalishi ile vita aina gani umepiwa, ijalishi na mambo gani yameongewa juu yako, lakini muamini Yesu Kristo ndio kimbilio, ni mwongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mimi nilikutana ni mengi, kuna mengi yaliongewa, lakini sikuangalia yale yameongewa, nilimwangalia Yesu. Nimwambie wewe unajua ile kazi ulinituma sijamaliza. Ndio kwa sababu wakati wa ajali sikukufa, uliniweka hali ndio nitimize. Kwa hivyo usikubali yale yanayoongeleshwa ni kwa roho. Ndio kwa sababu mambo mingi nilikuwa naambiwa, nasema huyo ni upepo kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nilijua Kristo ndio kiongozi katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye ndio kimbilio na kiongozi. Kuna vitu tunasema ni upepo ama ni moshi inapita. Ni mengi itakukwaza wewe unaokoka. Ukitaka kutenda mazuri, kuna chambe inakuja kukwaza, ndio acha kutenda mazuri. Ndio utoke katika laini ya Bwana. Lakini kumbuka ile ahadi mliweka, ile agano uliweka kati yako na Mungu. Ulimwambia ukiniokoa nitakutumikia. Ukiniokoa nitakufanyia kazi gani? Ni kazi gani Bwana unaweza kumfanyia ili ukue yale ya haki alikuwa anafanya na yeye utende? Kwa hivyo ukitenda mema, hata mtu akiongea aina gani usishughulike, mwambie we ni pepo machoni mwangu. Enda katika safari, enda katika usujaa. Muite ni pepo ama ni hewa, inakuja na inapita. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kwa sababu Daudi alisema ya kwamba yeye hata akiwa katika majani mabichi amelazwa, kando ya maji ya utulivu, Bwana umuongoza. Haleluya. Unihusisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nirudie tatu. Unihusisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki na kwa ajili ya jina lako. Katika hali ya nafsi yake, maandiko atuambia Daudi akasema yeye Yesu Kristo muongoza na muongoza katika jina lake na katika haki lake. Kwa hivyo hakuacha Daudi kwa sababu alikuwa mwaminifu hapate kutoweka katika laini yake. Ukiambia Bwana akupatie nguvu, akuwezeshe, akufanyie makubwa, yeye ukuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wewe angalia wakati parapanda itakapolia, utaambia Bwana ulifanya nini? Ulichochea, ulifitini, uliongea maovu juu ya watumizi wao, ama ulienda na njia gani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na wakati uko na shida ndio utajua rafiki ni nani. Lakini wakati mnakula pamoja utajua rafiki. Wacha upate shida ndio utakuwa ujue yule aliyo katika upande wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio uliona ile safari walienda Joshua na Kalebu, walikuwa watu wengi lakini hawakimaliza, walimaliza wawili. Wewe uliza ni kwa nini? Kuna vikwazo ilikuwa kwa njia, na hiyo vikwazo ichaisa katika safari iko. Kwa hivyo ambie Bwana akupatie nguvu, akupatie imani, akupatie ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye Kristo ni mwema. Ukucha wakati ufaaro, ukucha utende kitu ndiyo afanya kuacha ushuhuda. Anakuja kujaribu nabii, aone kama nabii wale ninaobariki, wale ninaoongoza wananiitana na jina yangu, uaminifu wako imefika wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukae chonjo, tukijua ya kwamba Yesu Kristo akiwa katika kiti yake enzi ututazama kama sisi watoto wake, na ajua jinsi unaoomba, jua vile unaomwendea huyu Yesu Kristo. Usimwendee kwa wakati, mwendee ya kwamba utamwendea tena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiendea huyu Yesu Kristo, kama utamwendea tena, atakulinda katika njia zako, na katika jina lake atakuinua. Kila mahali utaenda ataonekana, utaonekana wewe. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 4. Naam, nijapopita kati ya uponde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Daudi akasema atakapopita mahali ya kwamba mahali katika bonde ya uvuli wa mauti hataogopa. Hataogopa mabaya kwa sababu yeye alikiri ya kwamba Yesu Kristo ni wake, akae ndani yake na yeye akae ndani yake. Kwa hivyo huyu Daudi hakuwa anapapasa Yesu Kristo. Angekuwa anapapasa Yesu Kristo akikutana na machungu hatamwachilia. Lakini kwa sababu alikuwa na tumaini, alikuwa anajua kumwendea yeye, alikuwa anajua kufanya yaliyo mema mbele yake, ndio ya kwamba akasema yeye ako na ujasiri kwa kila jambo. Hata akipita katika uvuli wa mauti, yeye hataogopa mabaya. Na wewe Mkristo, kuwa katika neno, kuwa katika maombi, kaa katika hekima na maarifa ya Bwana. Mtegemee huyu Yesu Kristo kwa sababu yeye ndio kiongozi katika maisha yetu. Pasipo Yesu ni kazi ya upatili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo pasipo na Yesu ndani yake ni kazi ya upatili. Kaa na Yesu sasa hata milele. Liwe zito, liwe ngumu, onekana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Najua ni mengi wengi wataongea juu yako ikiwa wewe ni Mkristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini shukuru Bwana la kwamba yeye hawezi akakuachilia na yeye hawezi akaachilia majaribio inaweza kukushinda. Yeye atakuongoza katika majaribio na wewe Bwana atakuinua katika safari. Kuishi kwingi ni kuona mengi. Kwa hivyo bado hujasikia na hujaona mengi. Kitu na kuombea ukae katika hali ya uvumilivu, hali ya kuomba, hali katika imani na upendo. Penda adui yako ndiye aone vile unainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna kitendo nisukuma na roho nifanya kule nyumbani. Wakati nilipofanya, mmoja akatokea akaniuliza, mbona unafanya hivi na huyu anaongea baya juu yenu, juu ya nini? Nikamwambia wewe, hujui kuagiza moto. Wewe tenda kile kitendo, ende sako na Bwana ajibu kwa niaba yako. Tunaambia kwamba tupende maadui zetu. Ndio wakati unaopenda ndio achie Bwana akuachie ushuhuda. Kwa hivyo we mwanadamu unaomwamini Yesu Kristo, usiwe mtu wa kulipiza kisasi. We tenda yaliyo mazuri, ndio Bwana wakati atakuja kujibu, ajibu kwa niaba yako. Kwa hiyo wewe usiongojee wewe ujijibie mwenyewe. Wacha yeye ajibu kwa niaba yako. Wacha yeye atende kulingana na mapenzi yako. Wacha waongee, lakini jioni walale. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wataongea, jioni watafanya nini? Watalala. Lakini shukuru Bwana kwa kila jambo. Kwa sababu Daudi yeye alisema ya kwamba anapopita katika uvuli wa mauti hataogopa mabaya. Ukiwa na Yesu Kristo hakuna mabaya inaweza kukuandamana. Kwa sababu utaifika mahali karibu ya yale mabaya na yale mabaya yatawaka moto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Shetani ana nafasi juu ya Mkristo ameokoka na kushika neno la Bwana. Shetani ana nafasi katika mwili wako kamwe. Shetani ana wawasi, hata akija na vita utamkemea aenda katika njia saba katika imani. Amen. Kwa hivyo tukae katika neno. Neno ndiye inaweza kutuinua. Neno ndiye inaweza kujenga wokovu wetu. Neno ndiye inaweza kuleta nuru katika safari yetu. Na maadui hata wakuisingia wacha yake, waongee yaliyo maovu, Mungu peke yake ndiye atawajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawatakushinda kwa sababu uko na mwana wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Daudi akasema hataogopa maovu, hataogopa mabaya, kwa sababu Yesu Kristo ako pamoja naye. Haleluya. Ni furaha gani ukijua kwamba kuna mlinzi ndani yako? Ni furaha gani ukijua kwamba hata ukienda mahali hatari yuko kuna mlinzi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye alisema hataogopa kwa sababu anajua kwamba yeye ako pamoja na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiogope hata akiwa adui yako amenena maovu.
Hata amekuwa amekupangia atakufanyia nini, wewe enda kwako msalimie, umwambie umeshindaje. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia mita yake na lidi yake, ndio unachukua laini ya maombi. Wewe ukiogopa utaenda huko, utaenda kurowa, utaenda kuwekewa sumu. Kwani sumu wale tunaomjua Bwana tunakula, lakini dhudhuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa na ujasiri, wacha kuogopa ogopa. Aliye na Mungu ana uoga ndani yake. Uoga ni wa Shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna jambo wakati nimeomba hapo nimeona, lakini sitaki niongee, ni husuni sana, itakuwa kwa watu wengi. Lakini najua ya kwamba Bwana hukuja wakati wake. Na nashukuru Bwana amenena na mimi. Unajua Bwana akinena nao unakuwa well prepared. Unajua ya kwamba Tatomu akiwa hivi ako vile alivyo. Mnanielewa? Lakini Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mambo yote tutaiacha hapa dunia. Tutafanya ache na mali yote ni ya Mungu wetu. Yeye ndio peana na yeye ndio nuinua. Lakini shetani anashusha. Unajua shetani atakuonyesha mashuto, ni hasara, ni nini, lakini Bwana hujitirisha peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafanya nini kwa sababu mali yote ni yake? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yule alifanya nini? Alizaliwa na mali. Hakuna mtu alizaliwa na mali. Na Mungu akikupea anajua kwa nini amekupea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna wakati wa Mungu anayetenda kulingana na mapenzi yake. Vile huyu anasema yeye ataogopa kwa sababu alijua kwamba ako pamoja na Yesu Kristo. Hata yeye hata konge lake la fimbo likimfanya nini kwake, Bwana umfariji. Kwa hivyo mfariji wetu ni Yesu Kristo. Tumuterekee na kila jambo unaofanya usione uzito ili umuone Yesu Kristo. Unajua mimi nikitaka kufanya jambo sioni uzito wa jambo kwa sababu najua ya kwamba Yesu Kristo ako pamoja nami. Hakuna mlima inaweza kuwa nzito kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Yesu Kristo akiwa, hiyo mlima itatoka na tunapita na tunapenya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule mpenda anaomjua Yesu Kristo, usione uzito ndani yako, ili muone Yesu Kristo katika safari. Walioona uzito ndani yao waliachwa kwa njia, Joshua na Kalebu wakataboa safari. Sema inyese isiponyesa. Unajua mama wangu wa kiroho aliniimisha mingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati alipokuwa anatoka all the way Kayole, Bwana Yesu apewe sifa. Yeye inyese isiponyesa ataingia kanisani Mukuru wa Njenga. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mimi nataka kuenda kuona yule mtoto wangu niliopewa anafanya nini, kazi anaendeleaje. Inyese isinyese. Na yeye alikuwa anapenda kuenda kwa miguu, shortcut. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla hiyo tasi haijajengwa. Bwana ikinyeshewa anakuja akiwa na maji. Na anasema anafurahia akiwa amenyeshewa. Wewe ikinyesha unaingia wapi? Unaingia kwa kitanda na hii blanketi kubwa ilikuja, unajifunika na unasahau. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye ikiwa imenyesha kivipi, lazima akanyage. Ajue ya kwamba mmeendeleaje, mnataka nini, kuna uchumbe na peo ya mtu kwenda mahali fulani, yeye ndio wa kwanza kupeana kazi. Anapeana pesa ya kuenda katika uchumbe kama umeremewa. Hiyo ni kazi ya Bwana. Wewe unafanya kazi gani katika kanisa? Unafanya kazi ya kuvurutana? Unafanya kazi ya kuongea mbaya? Unafanya kazi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kama yani Esther Nicholas ni mtu amewekewa mafuta. Kwa hivyo ukimupoint kidole umelaniwa. Sio kama wewe, kuna tofauti mtu amemwagiwa mafuta. Ukimtusi unalaaniwa. Ukitaka roho laani kuandekee, endo itise msamaha kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Heshima ndogo ndogo ndio sisi wa Kristo hatuitaki. Tunataka ile heshima Yesu Kristo aliyepeana kwa Mungu wake ndiye akakuja kutukombea. Unajua sio kama heshima alikuwa nayo tukiangamia sisi zote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe.
Kwa hivyo lazima tukuwe na heshima, ndio tuhesabiwe kuwa wenye haki katika hema la Bwana. Usipomheshimu yule anayekuongoza, utasema unapenda Yesu Kristo na mheshimu ache na uchamuona kama uheshimu yule mko naye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lazima tutende yale mazuri Yesu Kristo alitenda. Maandiko yananiambia kwamba ukitenda yaliyo mema, yeye anashangilia na malaika wake akiwa katika kiti yake enzi. Yeye hufurahia kwa sababu anajua ile kazi aliacha, wewe una PF ache mbele yake. Lakini utasema unampenda ikiwa upendi yule kiongozi anayekuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tuachane mazoeane. Tuachane mazoeane, tuone ni kawaida. Ndio kwa sababu upake iliyokucha mafuta ndio utofauti onekane. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia Daudi akasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Daudi alifurahia kwa sababu alijua ya kwamba hata wakija katika aina gani ako pamoja na Yesu Kristo. Hata wakifanya nini, anajua ya kwamba Bwana ni mshindi kwa sababu ataandaa meza mbele ya maadui yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ataona wale wakitawanyika wakienda katika njia saba. Ataona vile watafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye atashuhudia. Yeye atahangaishwa na mwanadamu. Lakini yeye atashuhudia yale Bwana atakuja na kumjibu. Wale waliomtakia mema maovu, wale waliomtega, ataona vile Bwana atajibu peke yake. Wewe omba, acha Bwana akujibie. Wewe usiombe ukilaani, wewe usiombe ukiteta, kwa sababu maombi itafika. Wewe omba, waambie Bwana, kwa yale yote nimesikia, nimetendewa, na kuachilia wewe utende. Uniachie ushuhuda. Ndio jina la Yesu Kristo litukuzwe. Ndio neno la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mahali tulienda walitaka tufeili, lakini Bwana akawaonyesha mahali pale kuna nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nabii iko mahali hapa na nitafanya hivi, ndio mjue kwamba kuna wokovu. Sio hii wokovu wa kubatiza, sio hii wokovu wa kubabaisha, lakini ni wale wangu niliotuma kwa ajili ya kuokea ile nchi. Vile nilituma Musa aende kuokea wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo yeye ukucha wakati ufaro. Bwana Yesu apewe sifa. Wahubiri watakuwa wengi, lakini ni wawili utapata wamechaguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watahubiri mpaka walale chini, watoe chaso, lakini kumbe hawachaitu. Wako kwa ajili ya wakati. Wako kwa ajili ya wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tujue kuna wale wa wakati na kuna wale wa cha Mungu. Kwa hivyo Daudi akasema yeye ataandalia watesi wake, atawaona wakishindwa mbele yake. Katika njia zake atamuinua Yesu Kristo. Wewe Mkristo, kuwa na tumaini, usihangaike. Ijalishi ni ngapi umeambiwa, ijalishi ni jambo gani unasikia inakuudhu, lakini mwachie Yesu Kristo. Mwambie, nipatie amani na utulivu. Unipatie, utakase fikira na mawazo yangu, nisije nikakumbuka yale nimetendewa. Ukikumbuka hayo unaweza kuacha. Ukikumbuka vile ulipoteswa, ukikumbuka vile aliyokudhulumu, ukikumbuka vile anayotendea, uwezi ukafanya jambo nzuri mbele yake. Lakini mwambie, kwa ajili Baba, wewe ndio unajua vyema. Na kuachilia kwako nipatie roho ya uvumilivu na nguvu na imani katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Usio mtu wa kulipiza kisasi, kwa mtu wa kusamea, ndio nyota zako ziangae. Kuna mtu anaona ya kwamba uko na nyota ya kuwa succeed, lakini anataka kuifunja kwa ajili ya ukwasa. Ndio ile jambo lisidi kuendelea, usiendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Katika safari inataka uvumilivu. Na inataka mtu wa kukupatia moyo, sio mtu wa kukupiga moyo. Kwambia tuende tu tusichoke. Hata daktari akisema hatuoni, wewe fanya yako mpaka mwisho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nafurahia dada mmoja alikuwa ananiambia, wewe fanya yako mpaka mwisho. Mpaka uthibitishe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na mtu yule anayekupatia moyo. Wacha kukaa na huyu mtu anayekubomoa. Anakuonyesha vitu ya ulimwengu, anakuambia iko hivi na hivi. Kaa na mtu yule anayekupatia moyo katika safari. Usikaa na mtu anayekuvunja moyo. Anakuambia vitina juu ya Nicholas, anakuambia vitina juu ya John, anakuambia vitina juu ya Mary. Kaa na mtu yule anayekupatia moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ichalisi yale matusi utapokea, ichalisi ile vita utapiwa, lakini ujue ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Amen. Wewe ni mbarikiwa. Unajua hakuna mtu anaweza kufuata shetani, anaweza kufuata yule ako kule nje. Anafuata wale wanasema ya kwamba wanamjua Bwana. Wanakuja ili kupinga imani yako ili usije ukainuka katika kiroho. Kwa hivyo ni mengi utasikia, lakini mwachie Bwana. Ndio naona Daudi akasema yeye aliacha machoni pa watesi wake, yeye aliona vile wanahangaishwa. Ukiachia Bwana kwa kila kitu, wewe tenda mpaka mwisho. Usififie kwa ajili umesikia huyu ameongea hivi. Usikuasika kwa sababu unasema hii familia imeniambia hivi. Hapana, tenda mema wa Bwana, waacha akikuachia ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurahika. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akaona mbele yake waadui, ndio aliita watesi wameshindwa. Na akaona ya kwamba katika hali yake Bwana alimwachilia nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Sema amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurahika. Yaani alimpatia ushindi katika mema yale alipokuwa anaongojea. Hakumwachilia adhulumiwa ama kuinukiwa zaidi. Yesu Kristo alikuja wakati ufawe. Kwa hivyo wewe Mkristo unaovumilia katika safari ya wokovu, ongojea Bwana akutendee. Usichoke kuomba, usichoke kusaidia, muongojee huyu Yesu Kristo atende mema kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa kama Daudi aliongojea, akaona ushindi wa Bwana, akaona upako wa Bwana, akaona furaha ya Yesu Kristo. Hakuweza kuelezea wenzake vile ilivyo, lakini alimuona Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nataka siku ya leo wewe mpendwa umuone Bwana. Usione yale shida ulio nao umepitia, usione ile vita umepigwa, usione yale matusi ulipokea, lakini mwambie Bwana, nilikamilisha kazi yako na kuongojea unijibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye Yesu Kristo atakuja akujibu, akuachie ushuhuda. Unahangaika ya nani na uko na Yesu ndani yako? Wacha uoa, wacha mhangaiko. Jua ya kwamba Yesu Kristo kuja wakati ufaro. Hii safari inataka imani na uvumilivu. Mengi yako atakuja ili ya kutoa katika Ukristo, lakini Bwana umwambie nikumbuke, kumbuka moyo wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Bwana nikumbuke. Bwana Yesu apewe sifa. Usiache niangamie na wale waliopotea njia. Unikumbuka katika hii safari. Nataka kufanya kazi yako, unipatie nguvu na uaminifu na uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akutie nguvu na imani katika hii safari. Hii safari sio rahisi vile unajua. Hii safari inataka maombi na ukae katika neno. Ukisoma maandiko, Bwana atazidi kukuelekeza, atakwambia vile manabii wa kale walidhulumiwa, vile waliomwandamana waliofanya, wengine wakafungwa gerezani ili watu waache neno la Bwana. Na wewe utaambiwa mingi ndio toke laini. Utaambiwa wewe ni kimbelembele kwa kazi fulani, wewe unajifanya. Ni mengi watakuita. Lakini wewe muongojee Yesu na muangalie. Kwa sababu alitoka kule katika msalabani akafanya nini? Akashinda. Kwa hivyo vile yeye alishinda na wewe ni mshindi. Pokea ishara. Bwana Yesu apewe sifa. Ya mwisho atuambie, hakika wema na fadhili zako zinanifuata siku zako za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Maandiko yatuambia Daudi akaapa. Wacha hii kuapa ya njaro njaro. Unajua ni wengi tukiwa na shida tunaapa ya kwamba Bwana ukitubariki na kazi, tutakaa na wewe, tutakutumikia, tutaisaidia wayatima, tutaisaidia wajane, tunafanya yule aliyo na shida tumsaidie. Lakini muda sio muda, unasahau baada ya miezi 3. Unaapa, ukiniponya nitoka hapa nitafanya kazi yako. Ukiniponya nitafanya kazi yako. Ni kazi gani ya banya kama yule jirani analala njaa na wewe unakula? Kama yule anadhulumiwa na wewe uchui na wewe unachangia yale.
Ni kazi gani ya Bwana aliyotuachia tufanye? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Daudi alipopigania vita, alishukuru Bwana, akamwambia hakika ameona fadhili zake zinamfuata siku zote za maisha yake. Akaapa ya kwamba atakaa nyumbani wa Baba. Bwana Yesu apewe sifa milele na milele. Wewe Bwana amekutendea, ulikuwa na magonjwa, Bwana ameuponya, ulikuwa na vita, Bwana amesimamisha vita, ulikuwa na shida tofauti, na ukaapa Bwana nitakufanyia hivi. Wewe utakaa kivipi ikiwa uliapa na utimizi? Maandiko yanatuambia Daudi akasema yeye aliapa atakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Atakuja akaa Sunday tu, akitoka anafanya vitu yake. Atakaa akiangojea injili na mafundisho kutoka, hata ashughuliki na yule walio karibu na yeye, ashughuliki na kile Bwana anahitaji kanisa yake ifanye kufanya naendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ni kanisa gani tunayoongelezwa juu yake? Kwa sababu yeye alisema atakaa kwake milele na milele. Kwa hivyo hata hacha shetani amjaribu, hata hacha shetani amjaribu apungukiwe na imani, aanze kuongea maovu kwa chini amejaa mfukoni. Yeye alisema atakaa lipo lisipo, kwa sababu aliona watesi wake maadui wameshindwa. Katika safari Bwana alimwezesha. Katika hii safari ilikuwa na vita, lakini yeye alijipatia imani. Na wewe mpendo, na kuambia katika safari yako, hata ikiwa ni vita, jipatie nguvu na imani, kwa sababu hii safari inatakikana maombi na inatakikana ukuwe mtu wa kusoma neno usiku na mchana, ukuwe mtu wa kusamea. Ni mengi utasikia, lakini kuwa na msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo wakati inatakikana ukae na neno, kwa sababu wokovu bila neno utasimama katika Kristo. Lazima ukae na neno ndio kumuogope kumtendea mwenzako maovu, ndio ogope kuongea vibaya, ndio ogope kuinukiana mwenzako. Wakati unataka kuinuka utamuona huyu Yesu Kristo. Wasema Bwana alinena katika kitabu ya Zaburi hivi na hivi, sitafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye akasema hakika ameona fadhili zake na wema wa Bwana unamfuata siku zote za maisha yake. Kwa hivyo kila alitenda kizuri alinyenyekea mbele ya Bwana. Wewe Mkristo lazima unyenyekee mbele ya Bwana, utenda yaliyo mema ndio achiwe usuda. Kwa kila mahali unaenda usiwe mtu wa kulaumiwa, usiwe na lawama, tenda yaliyo mema. Wewe hata wakiongea wataongea na walale. Ukiangalia nyuma, ukitoa sati, ukitoa nguo utapata maandiko iko hapo. Lakini mahali pale utaacha msingi ulio mwema. Kwa hivyo naombea Wakristo mwache msingi ulio mwema mahali unaingia hapo unatoka hapo. Usiache mahali pale udhulumiwe ama kuwa na lawama mahali pale. Mkristo mwema ni yule anaotii sauti ya Bwana na kuifuata na kutenda yaliyo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Anajiepusa na maovu, anajiepusa na vikundi tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye usimama katika neno na Bwana umuinua katika kwa kila jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni wangapi hawana Biblia? Bwana apewe sifa. Ni wangapi hawana Biblia? Kwani mnashindwa kusema ni mimi? Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kuongea kumbe napiga kelele, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Ni James, sio Jeremia. James wa kwanza ndio Jacobo, si ndio? Bole. Ni James sio niyo Jacobo. Bwana Jacobo wa kwanza 27 ya tuemoyache mtu atusomee. Wengi hawana Biblia lakini hawataka kuinuka. Kuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri kujipamba kimwili, lakini kumbuka Biblia inafaa ukuwe na neno ndio uogope kutenda yaliyo maovu. James wa kwanza mstari wa 27. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona ni wengi hawana Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona ukitafuta sana Biblia ni kama usomangi hiyo Biblia yako. Hata unauliza mwenzako hiyo ni wapi? Oh, nirudi. Waraka wa Yakobo ya kwanza mstari wa 27 yatuambia hivi.
Dini iliyo safi isiyo na dosari mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa, wasije wakadhulumiwa. Nirudie, ni waraka wa Yakobo wa kwanza mstari wa 7 yatuambie hivi: dini iliyo safi isiyo na dosari mbele za Mungu ni Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Na dini ni nini? Dini ni mimi na wewe. Usiambiwe ni mchengo. Sisi ni hii mchenga nikiweka bila watu ndani itaitwa dini. Kwa hivyo dini, wacha kusema Catholic SDA ni nini. Wale walio wema ni wale walio na huruma ndani yao, wanaguswa kwa ajili ya wachana yatima. Hiyo ndiyo dini ya kisasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukisema ukiokoka, ukiona mwingine akiingiwa kwa simo, ukiona mwingine ako na mateso, wewe uchaokoka pia. Na wachana yatima wakuwe wachane kweli kweli. Tunasema aje? Ni kitabu gani anasema wakuwe wachane kweli kweli? Wakuwe yatima kweli kweli. Wanaoheshimu wale wanaomcha Mungu na wao wanafuata sheria za Bwana. Ni maandiko gani yanatuambia hivi? Kwani leo Magori hayuko? Bwana Yesu apewe sifa. Auta hayuko? Eli kutatanisha kidogo hiyo. Wakuwe wachane kweli kweli na yatima kweli kweli. Sio wale wanasema yatima ama wachane wanachukua nini? Jazi. Ya kusema sisi tukisongeza tunasema tunadhulumiwa kwa sababu sisi ni wacha. Tunadhulumiwa kwa sababu sisi yatima. Hapana, wakuwe wachane yatima kweli kweli. Ni maandiko gani yanatuambia? Hiyo mtaenda msachi mjue ni kitabu gani inasema hivyo. Lakini kwa sahihi yatuambia dini iliyo na dosari mbele ya macho ya Bwana ni ile inashughulikia nani? Na wachane kweli kweli. Waje kusema ni mimi niko na shilingi na kule 5,000 siwezi nikafanya nini? Nikatenda hayo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kwangu sitosereki. Labda Esther Nicholas wafanya ako na pesa, eh? Chofro yafanya ana pesa, Seri anafanya kwa ajili ana pesa. Hapana. Mtu wa kutenda kitenda ako na utu. Unaweza kuwa na shilingi 5,000 lakini uko na utu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mama wangu wa kiroho alikuwa ananiambia ya kwamba mtoto wangu Esther, hata ukiwa ni 5,000 ujue uchalipa nyumba, uchafanya chochote, lakini ukuwe mtu wa utu wa roho wa kusaidia. Be a good giver. Wacha kupea unahesabu hata nilikununulia hiyo shati, nilikununulia kalamu ukiendea shule, nilikununulia kitabu. Wewe sio good giver. Unapeana na unasahau kwa sababu mali yote ni ya nani? Mali yote ni ya Mungu. Usihesabu, vile utahesabu ndio utahesabiwa. Ujui? Lakini yule asipohesabu aoni vile Mungu anafungua milango na madirisha. Hebu jaribu, utakuja kuniambia. Utaona ni hasara, lakini sio hasara. Hata yule jirani yako akiwa amefinika, awe yatima au mchane, msaidie. Wacha kusema sitamsaidia, sio mtu wa kwetu, sio mtu wa familia, sio mtu unajua, sio kabila yetu. Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilipoingia Nairobi, mimi nimesaidia bubu. Alikuwa ananiambia natoka Rokidokto. Alikataliwa na wenzake kukaa pamoja. Lakini mimi nawaambia mkuje mkae na Boy. Boy ni nani? Amjui Boy ni nani? Hiyo jina ni ya kumsifu Bwana. Najua huyo ndio sikupiga kiboko. Kwa sababu alikuwa mtiifu, lakini hata sasa ni mtiifu yeye. Bwana Yesu, sio mpigie makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ukiona watu wanaitwa hiyo jina ni watu wanyenyekevu. Unacheka. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hakupata kiboko yangu hata kimoja, hata kujuna hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Yeye alikuwa anasimama kwa biashara 10,000 inaingia mara moja na anafanya wengine wanalipia. Kwa hiyo yeye hakuwa mtu wa kujifuruta. Na muombea Mungu ampe baraka katika nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na unajua mtu uliwaambia wakaa naye ni bubu, ni mtu wa zaidi ya miaka 45. Lakini alipoambia wakakaa naye, naye akapata wakati alijenga akatoka akaenda. Kwa hiyo be a good giver. Usione hasara. Ukiona hasara hata Mungu atakuonea hasara akubariki. Bwana Yesu, acha kuwa mkono gamu. Bwana Yesu, usiache jirani yako akilala njaa, unafurahia wewe unapiga suti, unapiga nguo nzuri, unakuja na unaacha jirani yako akiwa amelala njaa. Ama labda unampatia ile ya usiku ilikuwa imebaki. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Ukristo ulio mwema, angalia vile James wa kwanza 27 inatuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuege ile mitindo Yesu Kristo alipokuwa na yeye. Unajua mimi mama wangu akilala alinifunza na mama wangu wa kunizaa alinifunza. Wewe ukiingia katika nyumba upata tumemaliza chai yako na kikombe moja, hata ikifika katikati yeye anawawanya unakula. Ukikataa unaacha akinigombanisha. Alinionaje? Alioniona mimi ni mchafu. Wewe afadhali ukule tu. Anafurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usione mtoto wa jirani akiwa na njaa, amelala na njaa, unamwambia wewe funga hiyo nyumba na hiyo chai nimeacha kwa toa, msimkunywe peke yenu. Ni uongo ama ni kweli? Eh? Wamama mko? Ah, kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sio wamama peke yake, hata wanaume wanakanyisa kuku juu ya unga. Hii unga nimehesabia wiki moja. Hata mgeni akitembelea usifanye nini? Ni kitu nimeona, sio kuambiwa. Akaniambia mimi niko na shida dadangu hapa. Unge na kanyiwa chu, naambiwa sifanye nini? Nisipige. Hii ni budget, tuko Nairobi bwana. Sasa upige budget po. Lakini yule mwanamke aliyotoa ile kidogo alikuwa nao, aliongezewa mara ngapi? Na ukiona mtu akiwa mchoyo kwa chakula, chunga na yeye sana. Uchunge naye sana bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Huu unamchunga sana. Hiyo ndio spidi mbaya katika ulimwengu wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata akiwa kale ya koto uliokula na yule mtoto analia na msumbua njaa, mtolee glasi moja, mwambie piga u. Hey, piga uche. Unajua wengi hatujui vile tunatafuta baraka. Lakini maandiko yatuambia yeye alijua vile alitafuta baraka huyo Daudi. Akasema fadhili za Bwana zinamwandamana milele. Vile anaona yale ametenda kwa ajili ya uvumilivu, kwa ajili ya kufanya yake. Wacha kuona ya kwamba unaharibu wakati. Unajua wengi tunaapa, lakini tukifika wakati tumejaa tunasahau ile kiapo. Hiyo ndio wengi wanaangamia. Hiyo ndio wengi wanaanza kupapasa. Hiyo ndio wengi unaona mianya imekuwa mingi ya hiyo pesa kuingia, kwa sababu aliweka ahadi ya uongo. Hai, sitaacha kanisa. Takuwa nikichunga kanisa yako, kanisa yako utachunga aje kama uchunge wale wamelemewa? Kanisa yake utachunga kanisa yake vyo. Kama hii inakohoa tukiongea. Ni utachunga kanisa aje? Utachunga kanisa ya Bwana aje? Tukisema mabati unatoroka unakuja baada ya miezi 2. Advance ukuja unapima ya kwamba hii ni advance, hii ni end month, sitaenda kwa sababu nitaenda kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Si iko hivyo, kwani uongo? Watu huepa. Na wale unaepa ndio baraka ziko. Wewe waachilie Esther afanye kazi peke yake. Atabarikiwa na utaanza kununguniko. Useme kila wakati ni Esther, kila wakati ni Lydia, kila wakati ni Choni, na uchue yale ametenda mbele ya Bwana ndiye apate kumuinua. Ati anafanya hivi kwa ajili ya pesa, si anafanya kwa ajili ya pesa. Anafanya kulingana na mapenzi na neema ya Bwana. Vile Bwana alinena naye ndiye alifanya naye. Ndio unaona anapata kuinuliwa, leo unakopata kuwa stuck mahali huko. Kwa sababu uliahidi lakini utimizi. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia katika Zaburi 23 tunaona ya kwamba huyu Daudi alikuwa mwaminifu. Alikuwa amelia, alikuwa anakaa katika neno, alikuwa anakaa katika uvumilivu. Hata vita ikija au kuwa anamkana Yesu Kristo. Wewe magonjwa yakija unaanza kulalamika ni kama siombewi mimi. Najua kuna ndugu mmoja aliniambia inaonekana mimi ameniombei.
Nikamuuliza, kwa nini unasema hivi? Ara, kaniambia mimi naona watu wengi wako kazi, mimi siendi kazi. Inaonekana muniombei maombi yangu ifike. Bwana Yesu apewe sifa. Tabia zako na matendo yake ndiyo inafanya usike lile vazi la Bwana. Usisike vazi la Bwana ukiwa umejichanganya useme umeokoka. Ile vazi ya Bwana, na usikae chuki kwa mtu all the years. Unajua kuna watu wamemea kidonda. Unachukia mtu miaka 10. Na wewe huyo uliochukua na unachukiwa na kuombea baraka. Ukuwe don't care, eh? Ukimwona unamsalimia. Hata kina unajiweza chochote umpe. Kwa sababu anakuchukia lakini anakuonyesha anakupe. Na hii ni mbaya sana. Bwana Yesu apewe sifa. Usiweke mtu kwa roho yako siku zote. Kwa sababu hiyo inakufanya hata usibarikiwe. Hiyo neno inayokuumiza unafanya usibarikiwe. Utakuwa kama ni Judas. Judas wakati aliona amefanya haya yote, alifanya nini? Alijiua. Kwa sababu hiyo kidonda inaenda kukaa uone dunia sio yako. Uone ya kwamba unaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hiyo Mkristo mwema ni yule wa kutii sauti ya Bwana, wa kukaa katika neno na wa kukaa kufanya yale mapenzi ya Baba, sio mapenzi yake. Ambia Bwana, nisaidie kufanya mapenzi yako, nisifanye mapenzi yangu. Kwa sababu mapenzi yako utafanya ufurahishe mwanadamu. Lakini ukifanya mapenzi ya Baba aliyekutuma, utamfurahisha akiwa katika kiti yake Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sina mwengi, mbarikiwe na mkae katika neno.
Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, umepewa wazazi na Bwana Mungu. Naomba wazazi mtufundishe ile njia ya kweli kutoka kwa Mungu, na sisi hatuwezi kuisahau, na sisi hatuwezi kuisahau.
My name is Shannon and I have a memory verse. Psalms chapter 13 verse 3. It says, "Let your voice come before me and give me an answer, Lord my God. Let your light be shining on me so that the sleep of death may not overtake me." Thank you.
Kwa majina ni Moses Livanzi na niko na wimbo. Who was walking over the water? Who was walking over the water? Who was walking over the water? Ni Yesu mwana wa Mungu. Nani alitembea juu ya maji? Nani? Nani alitembea juu ya maji? Nani? Nani alitembea juu ya maji? Ni Yesu mwana wa Ngai. Asanteni.
My name is Eunice Nyaboke and I have a song. Who swallowed Jonah? Who swallowed Jonah? The big fish did. The big fish did. Why is the big fish swallow Jonah? Why is the big fish swallow Jonah? Jonah disobeyed God. Jonah disobeyed God.
My name is Japheth Obonga. I have a song. Waganga wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu. Asante.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani Bwana?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Anafanya nini maisha yangu?
Anazungukia maisha yangu.
Anafanya nini maisha yangu?
Anazungukia maisha yangu.
Yawe, Yawe.
Yawe, Yawe.
Yawe, Yawe.
Yawe, Yawe.
Anabamba.
Anapamba.
Anabamba.
Anapamba.
Anabamba.
Anapamba.
Anabamba.
Anapamba.
Kile kile.
Ah,
Samia kile kile.
Ah, Samia
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani Yesu?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Anafanya nini maisha yangu?
Anazungukia maisha yangu.
Anafanya nini Yangu.
Anazungukia maisha yangu.
Yawe, Yawe.
Yawe, Yawe.
Yawe, Yawe.
Yawe, Yawe.
Anabamba.
Anapamba.
Anabamba.
Anapamba.
Anabamba.
Anapamba.
Anabamba.
Anapamba.
Mbele mbele.
Lele.
Nyuma nyuma. Pande zote.
Zote.
Kile kile.
Ah,
Samia moyo. Kile kile.
Ah,
Samia moyo.
My name is Enoch and I have a song. Danieli mtumishi wa Mungu aliota ndoto ya ajabu, wanyama wale tofauti, nguvu zao ni tofauti, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka. Danieli mtumishi wa Mungu aliota ndoto ya ajabu, wanyama wale tofauti, nguvu zao ni tofauti, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka. Shika, shika imani ya Mungu, ukatae yanayokuja, jitetee jina la Mungu, amu Sabato uikumbuke, jiteteeni ya Mungu, amu Sabato uikumbuke. Tangazo kubwa litafika, dunia hii nikitangaza, zamani zile za munyama na 666 kwa watu wote duniani wamuabudu munyama, kwa watu wote duniani wamuabudu munyama. Tangazo kubwa litafika, dunia hii likitangaza, zamani zile za mnyama na 666 kwa watu wote duniani wamuabudu munyama, kwa watu wote duniani wamuabudu mnyama. Shika, shika imani ya Mungu, ukatae yanayokuja, jitetee jina la Mungu, amu Sabato uikumbuke, jitetee jina la Mungu, amu Sabato uikumbuke. Nguvu za giza zinagonga ile milango ya kanisa, lengo lake ni kuharibu sikukuu ya Sabato. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu munyama. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu munyama. Nguvu za giza zinagonga ila milango ya kanisa, lengo lake ni kuharibu sikukuu ya Sabato. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu mnyama. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu mnyama. Shika, shika imani ya Mungu, ukatae yanayokuja, jitetee jina la Mungu, amu Sabato uikumbuke, jitetee jina la Mungu, amu Sabato uikumbuke. Thank you and welcome.
My name is Bivon Obiri and I have a song. Nakushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu. Lakini leo Baba, ninalo jambo moja nataka nikushukuru kwalo. Zawadi ya mzazi wangu ni baraka ilinganishwi na kitu. Kwa hayo ewe Mungu shukuriwa. Na Nakushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu. Lakini leo Baba, ninalo jambo moja nataka nikushukuru kwayo. Zawadi ya mzazi wangu ni baraka ilinganishi na kitu. Kwayo ewe Mungu, shukuriwa, heshimu mzazi Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine wazazi, wengine waliachwa yatima, wadhubu sana kujitegemea mwenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Heshimu mzazi Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yadhubu sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Kuna wengi wamepoteza wazazi wako, ili pasa wewe maisha ya kutamanika. Wengine wanaishi maisha ya kukara, ili sisi tuweze kufaulu. Kuna wengi wamepoteza wazazi kona wao, ili kupasa wewe maisha ya kutamanika. Wengine wanaishi maisha ya kukara, ili sisi tuweze kufaulu. Maadili mema alitufundisha wazazi wetu, ili sisi tuweze kufaulu. Muda mwingi mzazi we siku kutukara, ili kupasa wewe maisha ya kutamanika. Wengine wanaishi maisha ya kukara, ili sisi tuweze kufaulu. Maadili mema alitufundisha wazazi wetu, ili sisi tuweze kufaulu. Heshimu mzazi Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima, wadhubu sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Thank you.
Kuwa na mtu mmoja ambaye ana wana wawili. Palikuwa na mtu mmoja ambaye ana wana wawili. Yule mdogo akamwambia papaye amupe nusu ya mali yake.